Nichukue fursa hii kumpongeza msanii kama Rayvanny. Rayvanny mzee, tunamwangalia kama tunamchukulia poa sana. Tunamu underrate. Tunamu underrate Rayvanny. Tunamchukulia poa Rayvanny. Lakini angalia Rayvanny yuko wapi leo. Hatuzungumzi wala hatutaki kutengeneza debate kwamba Rayvanny anajaribu kupush muziki wake kimataifa. Wala tutengeneze hata hizo debate. Rayvanny anajaribu kutengeneza kitu ambacho baada ya miaka miwili kitakuwa na faida sana kwenye muziki wake. Rayvanny unamuona yuko Dubai, mara kaenda India, mara kaenda wapi, mara kazunguka kaenda huku, mara kaenda. Unajaribu kuangalia matukio anayoyatengeneza na anatumia pesa kuinvest. So unajaribu kuangalia mshikaji ana target nini. Rayvanny analitafuta soko la kimataifa. Kuna msemo mmoja wanasemaga wahenga, mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Huyu mtembea bure atatembea, wewe mtamuona anazurura, lakini kuna siku ataokota kitu ambacho wewe hutaokota kwa sababu unakaa ndani. Ndio kitu ambacho anaendelea kutuprove Rayvanny. Kazunguka tukamponda sana mzee wa remix, lakini katengeneza ngoma na Nora Fatehi ambayo imeweka rekodi nyingi sana duniani. Unaangalia tu mshikaji anavyojaribu kuinvest kimataifa. Na ukiangalia monthly listener, watu wengi wanaomfuatilia Rayvanny sio wabongo. Mimi nimejaribu kufanya hiyo research. Wasanii wanaomfuatilia Rayvanny sio wabongo. Sio wasanii, I mean mashabiki wengi ambao wanafuatilia muziki wa Rayvanny sio wanatoka Tanzania, wanatoka nje. Na ndio maana anajaribu kuinvest kule. Ndio maana anajaribu kujiondoa kwenye huu utando wa Tanzania. Anajaribu kujiweka kwenye utando wa kimataifa kama wanavyofanya wenzetu wa Nigeria. Mimi ndo namuona target ya Rayvanny kule kabisa. Ukimuondoa Diamond, msanii ambaye anajitahidi kujitengeneza kimataifa, na hatuwezi kuiona faida yake leo, hatuwezi kuona matunda yake leo, lakini baada ya mwaka, miaka miwili, matunda ndo tutayaona. Rayvanny anajaribu kujiondoa kwenye utando wa Bongo Flava. Trust me, kitu anachokitengeneza Rayvanny kitakuja kumlipa mno. Katika ma event mengi ambayo yanafanyika nje, India, Dubai, si mara wapi, Rayvanny anahudhuria mno. Kiukweli, big shout out sana my brother Rayvanny boy. Mimi naamini baada ya muda watu wanaelewa nini ambacho nakitengeneza. Big shout out sana my brother Rayvanny.